Naitwa Joel Charles Ndeto, ni diwani wa kata ya Kishapu. Leo ni siku ya pekee sana kwa wananchi wetu wa kijiji cha Kishapu kutokana na bwawa hili serikali kuamua kuliziba. Bwawa hili kwa mara ya kwanza lilitengenezwa mwaka 1943 na limedumu katika kipindi chote mpaka mwaka 1998 ambako lilibomoka kwa mara ya kwanza, na baada ya muda huo serikali tena ikatenga fedha kwa ajili ya kukarabati na mwaka 2000 ikawa imeliziba bwawa hili. Lakini pia ilipofika mwaka 2012 bwawa hili likapasuka tena, na wananchi kwa kutumia nguvu zao ndogo wakaamua kuliziba wao wenyewe. Waliliziba, lakini mwaka 2014 bwawa hili likabomoka tena. Na bwawa hili limebomoka kutoka mwaka 2014 mpaka sasa. Wananchi wa kijiji hiki wamehangaika kwa kukosa maji na walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita 20 kwa ajili ya kupata maji. Lakini siku ya leo serikali imeweza kutenga fedha pamoja na kutoa mtambo ambao ni mali ya halmashauri kwa ajili ya kuweza kuliziba bwawa hili. Na sasa hivi linazibwa kwa kuchanganya udongo pamoja na mawe. Linazibwa, na maana litadumu kwa zaidi ya miaka 10 na likiwa imara. Lakini mbali na yote litasaidia sana kwa ajili ya kuleta angalau mabadiliko ya kijiji hiki cha Kishapu. Hapo awali kwenye bwawa hili watu walikuwa wanalima bustani ndogo ndogo, lakini pia wafugaji walikuwa wananywesha mifugo yao, lakini pia kulikuwa kuna uvuvi. Bwawa hili ni kubwa sana, lilikuwa linatoa samaki wengi sana ambao walikuwa wanazalisha katika eneo hili. Na ukiangalia eneo letu hili ni eneo kame, na ilikuwa inasaidia sana kutoa huduma ya maji kwa zaidi ya vijiji 15 ambao vinazunguka bwawa hili, ikitoka katika zaidi ya wilaya tatu, wilaya ya Meatu, wilaya ya Maswa, lakini pia na wilaya ya Kishapu. Na bwawa hili kwa sasa hivi linapozibwa hivi bado litaendelea kuongeza wigo wa utumiaji, maana litahudumia watu zaidi, na tunategemea mbali na yote tutaweza kufunga angalau na mabomba kwa ajili ya kuweza kusaidia kusambaza maji ili liweze kudumu kwa muda mrefu, mifugo isiweze kuingia humu, tuwe tunanyoshea nje, lakini pia itusaidie kwa maeneo yetu ya karibu kusogeza maji ili kusaidia wananchi wasiweze kuteseka kubeba maji kwa kichwa. Lakini bado itatusaidia sana kwenye kilimo cha bustani, lakini pia kwa wafugaji wetu wataweza kupata maji. Hivyo nishukuru sana serikali ya wilaya ya Kishapu, nikienda kumshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kishapu, lakini pia nimshukuru mkuu wa wilaya ambaye ameweka nguvu kubwa na jitihada kubwa sana za kuweza kuhakikisha bwawa hili linazibwa. Toka siku ya kwanza anaripoti kwenye halmashauri yetu, aliahidi kwamba atahakikisha bwawa hili linazibwa, na kweli leo ahadi yake imetimia. Nampongeza sana ndugu Joseph Modest Mkude, mkuu wetu wa wilaya, kwa jitihada kubwa. Amehangaika sana na kutafuta wataalamu kutoka mkoani na maeneo mengine ambao watashauri njia bora kuweza kuliziba bwawa hili. Lakini pia ni mshukuru hata mkuu wetu wa mkoa ambako ombi hili lilipokuja basi na yeye alitilia mkazo kwamba tuhakikishe wananchi wetu wa ukanda huu basi wanaweza kuondolewa adha ya maji ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 10 na kitu, ambao walikuwa wakihangaika sana kupata maji. Hivyo pia lakini pia nishukuru na idara ya mifugo na uvuvi ambayo yenyewe ndio imesimamia zoezi hili, kutenga fedha lakini pia kutoa mtambo kwa ajili ya kuhakikisha bwawa hili linazibwa. Hivyo lakini pia na wananchi ambao na wao wametumia nguvu zao. Wananchi wamekusanya zaidi ya chipu 10 za mawe kwa kubeba kichwani ili kusogeza eneo hili ili angalau liweze kuzibika vizuri. Lakini pia na serikali ya kata, kuanzia Chama cha Mapinduzi kata tulikuwa nao toka siku ya kwanza tunaanza zoezi hili la kuhakikisha tunatafuta wadau ili waweze kuliziba hili. Lakini pia ofisi ya chama ya wilaya na yenyewe imeshiriki. Mwenyekiti wa chama wa wilaya alikuwa bega kwa bega na sisi kuhakikisha angalau tunaweza kuziba bwawa hili. Na siku ya leo sasa ndio tunakwenda kuhitimisha rasmi kazi ya kuziba bwawa hili, na hivyo itasaidia sana wananchi wetu waondokane na adha kubwa ya maji ambayo inawasumbua.